Back to ITV News Brief in the morning with me, Malasen Abdullahi.
And me, Rukia Mohammed.
Nuhu Nimbona.
Welcome to our daily newspaper review. As usual, we have the Standard, Daily Nation, and Taifa Leo. To start us off is the Standard. At the top of the paper, there is Uhuru, stop inciting violence.
Yeah.
So his crowd is very colorful and is
As usual, the crowd large
Yeah.
huge. But as we always say, the crowd doesn't amount to votes.
numbers. The votes.
But I like the way he's reminding the politicians to stop.
Yeah, stop inciting violence.
Yeah, I like it.
I think it's about time people should know that.
Yes.
Yes.
Yeah. The page goes to, no, the story goes to page 10. Then Raila, there'll be no evictions. So the story goes to page 12. He also had a rally, so have a look at that.
Yeah.
Then down, Ruto speaks as attacker named. Yeah, this is the story that has been making headlines since Friday, no, Saturday.
Yeah.
Yes. So you can have a look at that story on page 6. There's so many speculations about this story.
A lot. People talk different.
Yeah.
I know the word of politics.
On page 8, IEBC server custodian goes missing.
Goes missing. Yeah, this story has also been hitting headlines since Friday.
That's so, yeah, all over the
Yeah.
Yeah.
media.
So we are hoping that he'll be found, because this morning there's some information that came out that his car has been found at TRM
At TRM.
Yeah.
parking lot. So yeah, we are
I hope you'll be found soon.
Yeah.
hoping, we are all hoping for the best.
Because this will also bring out that
The tension will,
Yeah, the tension to the
tension among
it
common mwananchi,
Kenyans, like where
will ease the tension
by the way.
is he?
not only for us Kenyans, yes, but
Why is he missing 1 week to election?
And why him, by the way?
you know, like right now, his family are so worried.
Yeah.
Definitely.
So every time they hear this information out there, they are relieved.
Yeah. They want to.
We are hoping that he'll be found okay.
Not only the family, but also the common mwananchi, because he's from the IEBC, the group, the team, all Kenyans are waiting to hear from them about the
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Sure.
election.
Yeah.
I hope he's going to be found soon.
Yeah. Down here, Punjani fights order to pay ex-wife 100 million.
Million. Oh, wow.
Payday for that lady.
Oh, 100 million.
Oh,
Yes, if you want to find more about this story, go to page 4.
Yeah.
There's a very interesting story here. On page 3 of the Standard, how ex-MP Kanyingi shared out his 2 billion among family. And he gave orders if you at any point rejected the will or tried to contest the will rather, you will be locked out of the inheritance.
That was amazing one.
I'll just shut so that I can at least get that half of it.
Yeah. Yes. So
Because when I'm like, no, this is too little, I may be shut out of the will, like you say.
yeah. So have a story. Have a look at that story on page 3. How he managed to share his wealth amongst his family.
Wow.
Yeah, okay.
Yeah. So we're lucky for us.
So interesting story.
Yeah, it is by the way.
You're lucky for the family.
Yeah.
Mm-hmm. On the other side of page 2, wheat flour prices up as need to paste campaign poster dips. Yeah, have a look at that. There's a very beautiful piece here. So the continuation of the guy who's supposed to, yeah, find out why.
That story of 100 million.
Yeah.
Yeah. Clinicians to get higher pay in new structure.
Wow.
Yay.
That would be
Interesting.
Yeah.
nice for clinical.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so the clinicians, it's good news.
Yeah.
Of late we've been getting new days and payday for so many people.
Lord. Yeah, payday. Teachers, now clinicians.
Clinic.
Yeah.
Yeah.
Definitely, maybe next will be nurses.
Mm-hmm. Still continuation of the story from the front page, probe on for motive of attack. So one thing, yes, so there's so much information that is out there.
Still on about. And everyone is saying anything.
Different is bringing out different story about the
This one is saying this, so there
Mm-hmm.
attack.
is no truth in it.
So
And the siege was for like 8 hours.
18 hours, true.
18 years, 18 hours.
I think hours.
That is like a whole day.
Yeah, that is so sad. And then here you come and tell this guy is a hawker, this guy had a panga, and those are GSU, they are armed.
You can't imagine one person
How can they be?
Mm-hmm.
18 hours.
Yeah.
That was a very crucial matter.
And just one person, because the name came out, one person.
Yeah,
So you're wondering, okay, does he have a military training?
true. That also talks about how as Kenyans, how prepared we are whenever we get such cases.
Yeah, yeah.
Yeah.
Because one person takes 18 hours. What about 10 people? You can even, God forbid.
Don't even mention it. Yeah, God forbid.
10 people will invade the whole Kenya.
We don't want even to think about it.
Yeah.
Oh, yeah.
Let's not say about that.
Uhuru denies plot to use army to rig polls.
To recall. Also, this story, it's been a week right now.
Yeah.
It talks
Yeah.
Yeah, it have been all over the social
about the same thing.
So the opposition leader has
media.
Has been talking about how vocal about it.
been, yeah, he's been very vocal. Yeah, so, okay, just keep in mind that people are listening.
True.
Yeah, people's antenna goes up the moment you say something fishy is going on.
And those people shouldn't forget that they have followers. And those people take whatever they say.
Yes.
Yeah.
Obvious.
And that's the problem with us. We live, because we are all sycophants of these
Yeah.
True.
people.
Yeah.
Yeah.
So we just, whatever they say,
We believe, we don't go deep into it.
Baba amesema.
Mm-hmm.
So, yeah.
oh, so and so amesema, so and so amesema.
True, true.
The Standard, page 14, opinion. So the editorial is saying, act fast to end speculation about the real motive of Sugoi attack.
Very true.
This is Deputy William Ruto's home.
Home.
Yeah, so you're wondering.
Yeah.
I've had so much, so much. You're like, oh my God, where is this? Where are you guys getting this information from?
Very true.
Yeah.
Yeah, people, right now everyone is an expert of their own.
Thank you.
I guess.
Especially on social media, everyone is talking about everything. Like they've been there, they've seen everything.
Yeah.
But the security commander has said that the investigation is going on. So let's wait and see.
I hope it's gonna be soon, because right now it's almost 3 days.
Yeah.
Still there's no information.
Yeah, it is. Since Saturday, Sunday, Monday, today.
Yeah.
Yeah, let's wait and see.
We are hoping everything will be cleared.
Yeah.
Because as much as you keep us waiting, people will start to think
So we have, yeah.
Yeah.
of what they,
If you don't give people the truth, they'll start speculating.
yeah,
Yeah.
And yeah.
speculating, which is so bad.
So still there is a very beautiful piece here on the editorial cartoon.
Yeah.
Magufuli embracing winning and dining with foreign opposition while harassing and crushing opposition at home.
Crushing opposition.
This is
Oh, no.
That's amazing one.
Wow.
yeah, so
I think people should not miss that on Sport 40.
This tells a lot. It tells a lot.
he's one of the, true. He is very happy with the position in the neighboring country,
Here in Kenya, yeah, but
Yeah.
but yeah, of late his opposition party back at home have been going.
in his own
Someone was just jailed the other day for calling him a dictator.
local
Yeah, so you can imagine him dining with opposition here, and yeah, so it's really ironical at the same time.
opposition.
Has KEBS lived up to its billing and maintained standard of goods? That's also still on the opinion page. You know, you see, okay, I'll start with water bottles. There are so weird brands name out there.
Yeah. A lot.
I love
And then at the bottom you see brand KEBS,
And
kept
KEBS.
yeah. Actually, there is this name, I can't say it here because that it sounds so bad, and you wonder, okay.
Yeah. And they have the tag name there.
Yes, yes.
So you're wondering, has it really gone through the proper, the proper process for it to be
the Kenya.
Yeah.
given that tag?
Yeah.
If that's how we consume, only God knows what out there.
Yeah.
Have a look at that story on page 15 of the Standard. Still opinion. On page 17, dialogue, why Garissa voters should send Aden Duale packing.
Hmm.
You want to find out why?
Wow.
On page 17.
Hmm.
We look to other stories. Decision 2017. Petitions, how ready is the judiciary?
Judiciary.
Yeah, true.
Very true. It's a very important question.
That's what we are waiting for, all of us.
Yeah, so like, you know, if we go to the elections and what was expected does not happen,
Yeah.
Mm.
So how prepared are they?
so we have to turn to them.
Yeah.
So find out,
Because this will be the next target after people have voted.
so find out their preparedness on Decision 2017, that is on the Standard. Still on the Decision 2017, vote protection, war of words intensify. Oh, people have been exchanging words.
Was
If only they were blows.
I know.
People could have been having so many bruises on their faces.
Yeah, true.
This disfigured face.
Face, thank you, disfigured faces.
Yeah.
A lot of have been said.
A man who raped 8-year-old granny imprisoned for 10 years.
How will someone rape?
Why? How?
Some people are unhuman, by
Why? 80.
What was he thinking?
the
That's why you always say it's all in the mind. Because, okay, no offense, nowadays we have
Oh, the devil is a liar, my The devil is a liar.
Yes.
I'm telling you, some people are human and human.
Yeah, like,
How will you rape an 80-year-old granny?
okay, you know, like,
Hata kama watu wanasema bangi si mboga, I don't know, bangi si mtura. Oh my God.
Amazing.
Yes, so
That's amazing sad one.
It is so sad.
it is sad. It is so sad.
Yeah, sad news. It is sad.
On business,
I hope that that will be a lesson to each and everyone.
but 10 years, okay, let's just go back to the story kidogo.
But he should, yeah,
10 years is, yeah, it should have been probably,
Kinda, yeah.
like for life sentence.
Life, life, life.
Yeah,
yeah, so you know when it
Because that is rape at the end of the day, that is rape.
yeah.
is.
Yeah.
Yeah, though there's some laws on rape and all that, but still I feel 10
On rape, yeah.
And plus he raped someone is older than even his mother.
years, it's a bit,
It doesn't matter, a rape is a rape.
Yeah.
He should be sentenced for life sentence.
But I hope he'll learn his lesson in there.
And it's a lesson to also other people out there.
So, true.
Whatever people are on nowadays, you wonder, you wonder.
I don't know. Bangi Simtura again.
On page 33 of the Standard Steel, farm reduce production amid negative polls outlook.
Yeah.
This country has come to a standstill because of the poll.
Yeah, every election.
Yeah,
You don't know why.
everyone is talking about election.
Everyone doesn't want to risk.
So then you are wondering,
Everything is election.
As much as the politicians preach out there about peace, love, unity, I don't know, Kenya, people still travel, trust me, because
yes,
Yeah.
a good example today in the morning, as I was coming here, I saw lots of people traveling.
people, yeah.
I was like, okay, what is not happening?
And so there's, and I know some people who tried to travel, but they were turned back.
Mm-hmm.
So you're traveling and they're like, let us see your voter's card. If your voter's card is reading Nairobi, you're not allowed to travel.
True. Is in Nairobi.
Ah,
Yes, yes.
Wow. Because actually that, yeah.
as much as traveling, let's urge people to seek for.
Because if today I'm supposed to vote in Nairobi and I'm traveling up country, where will I vote? It means it's a wasted vote.
True. Oh, thank you.
It is, by the way.
So I kudos to those people who are turning people away. Like, let me see.
I think they are being Kenyans, you know.
Yeah, they're taking matters into their own hands. Like, stay here, vote. After that, you can travel.
But it's gonna, all will be well.
Yeah, all will be well.
Yeah.
But then again here, if you look, like, even it's not, a lot of people are stopping production. Even in shops you go, there are no goods in shops.
Yeah. True.
So you're wondering, even if after the election, I still need to eat, I have to go to the shop.
Thank you.
What will I eat?
I think a problem is not solved by running away for it. People should stay here in Nairobi and embrace peace.
And practice. Thank you.
Yeah,
Yeah.
So let's go to Daily Nation. Puzzle on the front page of Daily Nation, on the top part, maize price at all-time high despite subsidy. Household budget hardest hit at 90 kg bag now fetching for 6,000 shillings. The story goes to page 35. Have a look at it. On the side, military has duty to protect the people.
Very true.
It is.
True.
Yeah, so if they are here to beef up security on that day, I won't mind because I'll be more safe.
Yeah. Of course, we need, yeah.
yeah, yeah.
Yes, than, yeah.
Especially with the speculation that goes going on every day.
Yeah, and then if you know, we all know the ratio of the police, one police protecting several Kenyans.
There and
7, true.
So if they're here to boost the security, it is very fine with so many people out there.
Then that is good. True.
Yeah. 7 days to polls, IEBC manager goes missing. That story has been hitting the headlines of late.
True.
Now, the biggest story of them all.
Oh, yeah.
Puzzle of hawker in fierce gunfight.
Hawker.
Yeah, so you know, the
Keyword.
that story.
question, yeah, some are saying, oh, like, just have a look at that story, because maybe you will be, all the curiosities will be
Will,
Yeah, a lot of people ask.
met.
yeah.
Yeah. Terror angle in probe into siege on Ruto's home.
Yes.
So,
This one is saying this, this one is saying this, a lot.
yeah. Yeah, so
So the stories are even confusing people.
it is.
And I really hope the security will just come out with one.
Yeah, they have to come with a measure.
Yes.
I hope the investigation won't take 3 months.
Remember, this is Kenya. Let's wait and see.
Yes.
Yeah.
Remember we just said, like, people have so many speculations about the event. So ODM alleges diversion tactics in Sugoi raid.
Yeah.
So, see?
Everyone.
And I know they have their followers already.
I told you.
So what?
People will believe them.
Yeah, obvious.
Yes. So if they don't come out and say exactly what happened, of which I doubt, the people will believe the other side of the, yeah.
What is happening. True. What they said.
Yeah.
Yeah, they always say there are two sides or three sides of a coin, however you see it.
Over coin.
Catwalking for peaceful elections.
No, I think Kenyans have been doing great when it
Yeah, that's what's
Yeah.
comes to campaigning about peace.
Mm-hmm.
yeah.
Yeah.
Because billboards all over,
They are doing much.
Mm-hmm.
it's all about peace, peace.
Mm-hmm. Yeah.
They are doing much and better and good.
I hope people will practice it.
You know, a lot of money have been invested in preaching peace.
True.
Yeah,
So, like, we should also bring out that peace that's it's
Yeah.
yeah,
being put inside us and all that.
People should preach what they should
yeah.
Mm-hmm.
practice what they preach.
Yeah.
Also, people should remember that after election, we still have life to live.
Yeah, life goes on.
Yeah, life go like it's the election is only one day on the
Yeah, yeah,
Yeah.
8th. After you've just casted your vote, you go home, your life goes on.
Voted.
If you hadn't washed your utensils, you go back to your
True. I know.
yeah.
daily schedules and all that. So life goes on.
Yeah.
Yeah, because if you are a shamba boy, you will remain a shamba boy. You won't divert your career because someone was elected.
Yeah.
True.
So people, let people
Thank you very much.
Yeah, that
embrace.
It's like you don't get a whole new personality.
is a... Yeah, you ain't going to be a manager just because you voted.
No, let people embrace peace by the way.
Thank you for that, Kidum.
Yeah.
KBC. This is K. I'm reading right, right?
Yeah, KBC, Kenya Broadcasting.
KBC staff issue strike notice in pay rise dispute.
Okay.
Have a look at that on Daily Nation on page 3. Still very beautiful crowd of Uhuru.
Yeah. Colorful. I love how colorful they are.
the red.
Yes. Uhuru dismisses NASA, claims military will be used in polls. Yes. Jubilee tarnishing KDF reputation.
Yeah.
Raila. Aukot expresses concern over 1.2 million extra ballot papers. Yeah, I saw the guy yesterday, like he just wants answers.
Also, this has been hitting headlines lately.
And now that he has raised this concern, people are like, yes, we want to know.
Question. Yeah. True.
So I think the IEBC boss should answer him or answer the whole Kenyans about the matter.
Yeah.
Yeah. We hope it will be solved. It's on the page 4 of the Daily Nation. Have a look at it. Police on high alert as Shabab plans attack.
Yeah, again, we all have our insecurity when it comes to security.
And then, you know, people are tensed already. Now they're creating more tension.
Yeah, and then,
Just imagine.
yes.
That's so inhumane.
So
And here you are telling people not to travel, not to work.
Yeah.
Still.
Mm-hmm. On page 9, Kiambu College trustees defend themselves in land transfer.
Oh.
Have a look at that. Land, land, land.
Land. Yeah.
Always. It will.
the last week stories.
Yeah, so.
Yeah, the one that we, it was about the land.
Yeah.
Mm-hmm. Attack on DP home raise key questions. That's opinion of page 14 of the Daily Nation.
Yeah.
Have a look at that. Oh, there's a very beautiful caricature here of the Nini editorial cartoon. Don't give up. Remember the tenders we stand. Don't give up. Remember the tenders we stand to get.
Wow.
So these are the cartels, and so the cartels are, if we give you a rough picture of what is happening, they're in a boxing ring.
And this is, yeah. Ring, yeah.
So the aspirants are the ones fighting, then the cartels are the one outside.
And the cartels are there to give them morale, like, wake up, give him that
Yeah, don't give up, don't give up.
Wrestling,
blow. It's about time. We need that
Yeah.
wrestling money.
tender.
Mm-hmm. So it's, have a look at that. It's okay. Yes, just you will laugh out loud. It's Monday. You need to get out the Monday blues.
Yeah. Oh, yeah.
Let us to the editor. Have a look at it. Gaitho should have dug deeper on pollsters constructing results.
Hmm?
Yeah. County news. Kidero gets endorsement boost in city race. Kudos for him.
Wow.
News for it,
Yeah.
Yeah, you know, right now, if someone just comes out, I know Kidum, you have your followers, and then you just say, I am endorsing so and
by the way.
This and this.
so. I am so sure all your followers will direct in that
Support. We go direct.
But yeah,
direction.
Very true.
they will true.
Project to end congestion on Nyali Bridge set rolling.
Yeah. This is
Yeah, so there's always too much, you know, you think you're, you know, those people who are eager to go to Mombasa and, oh yeah, I've been here before.
Mombasa.
So you're like, I'm supposed to be in that place at that time, blah, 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 and all that.
Yeah.
And then you will be there for so many hours. So we are hoping,
Nyali Bridge.
Get bored.
I'm not only excited for myself, but for so many people there out there.
Yeah. True.
That is Nyali Bridge.
Yeah. Yeah.
Okay.
Munya Manifesto big on health education.
Yeah. Because these are the things that affect direct the common mwananchi.
So have a it is, yes, especially health.
Education, health. Yes.
Yeah, so if the health deteriorates, everything else just
Health.
Is will be better.
Very true. I think that's a good manifesto.
land stands in way of expansion. That is in Kisii. Have a look at that. A very interesting story here about a guy who promises to pay it forward. It's true. Today you get someone who and gives you, okay, sponsors your education and all that.
Mm.
So once you prosper, you don't just sit.
You don't forget them.
Yes, the thank you that you can give that person is just by
Yeah, by the way,
Yeah.
helping someone else.
Yes.
It's like passing the torch to, yeah.
To someone.
by the way, people should remember that even to parents, some people you may find a guy or someone have been or their parent all over the all the time have been being supported by the parent, but when you get a good job,
You
You
remember to the
forget.
forget.
parent.
Yeah.
Never forget where you come from.
Yeah.
No, never, never forget.
People should know. Never.
So let people be reminded to remember their parents
And it's a nice story. At
It is.
by the way.
least you'll get 2 or 3 things from that story.
Yes.
Yeah.
So I am not dying, says Mugabe, amid concern over his health. This is just the other, yes.
A tough man in Africa
The other day we discussed on how the wife says the successor.
The wife. And the wife is,
and his children.
Maybe she's just worried about the husband, nothing more.
yeah, and I think it's about time. Plus, his age and the work he's doing, it's so stressful.
Yeah.
Yeah.
He needs to, this, he should be have retired a long time ago, but
Take some time off right now. He should be on vacation actually, enjoying the little,
No, I is our tough.
okay, not that he's saying he's dying or anything, but he should, this is the time where you call, even you nurture people.
the
Yeah,
Yes,
upcoming.
yeah.
yes, he should be, yes, nurturing the kids, the society, the
Mhm.
Sure.
youths and all that.
It's not like him stepping down, people will forget about him.
No, no.
He's there, so people will turn back to him for like, how did you do this and this?
Yeah. Yeah, even the wife is concerned because the wife is saying he needs to name a successor.
Yeah.
So, but he's saying, if, yeah,
This guy is up for the game, man. Like, hey, I'm
Dying
he's ready.
here.
the
Let's see if he'll go to the polls, because he has been also been, he has gotten a direct nomination from his party.
Yeah, true. Yeah.
So let's wait and see. 5 dead, 10 wounded in Somalia bombing.
again. Oh,
Yes, have a look at that. Of late Somalia has been very, like after the election, they chose their president.
The president.
It was very peaceful until now.
yeah,
Now, back at it again.
Yeah, so we are hoping peace will be not only in our country, but everywhere else.
yeah.
True.
These are our neighbors. If today we are affected, they are affected.
True.
If they are
And
They'll also be affected.
affected, we are also
We are.
yeah, and they have suffered a lot by the way
affected.
True,
since.
They have.
for years.
So Senegal votes after tense campaign. So everyone has been on board.
Wow. I think also we should look at other countries, how they're doing it, and then we should
Yeah,
Learn from them.
learn from them.
yeah.
Yeah, because I also believe that the Rwanda will also be
From them.
Yeah, on the 4th also.
on point on the 4th.
Yeah, so,
So we should have a keen eye on how they are
Yeah,
but
doing it so
yeah.
they haven't been making news the way we have.
that we can get. For us, 5 years, man, like down, we are here.
Yeah.
For them, they don't put politics above.
Forward.
Yeah, forward there.
Mm-hmm.
Yeah, you're wondering, like, on 4th they're going to vote, they'll be voting, but us, we have made
Which is good. And it's all, when you're chini ya maji.
And
international news with fake news coming up.
Like,
There are so many things that
all eyes are on
yeah,
we are, so, yeah, our election date is just surrounded with so much controversy.
us. True.
You're like, damn, what's wrong?
yeah. And for Rwanda, I think they have learned their lesson.
Like the Senegalese are also, but we didn't, it's all
Mm-hmm.
Yeah. And what I was saying for
just quiet and
Mm.
Rwanda, I think also they have learned their lessons for 1994 for
Mm.
what they went through.
yeah, what they went through during the genocide one. So I think
Yeah.
Mm, true, yeah.
they'll be peaceful now.
Yeah, history shouldn't repeat itself.
Yeah. So on a positive note, China donates $1.8 million to fight cholera, malaria in South.
Wow.
Yeah,
That's very positive.
Wow.
that's okay. Yeah.
Yeah. So at least,
They should also remember Kenya. Ama
at times they say, in as much as I am affected, you're affected, there is a level of the damage.
mm. By the yeah, yeah.
So,
And also Kenya, we are good by the way. We can compare ourselves to Southern
no, we can't. We can't.
Yeah, yeah.
Sudan.
Yeah.
Southern Sudan have been always in the war.
Yeah, true.
True.
So yeah,
Yeah.
Still on national, international news, Pakistan gets new prime minister this week.
Kudos to China.
You know what?
Wow, after the one that he stepped down.
He stepped down.
Yeah.
So when I heard that it's the brother who is taking over, I was like, problem not solved.
So you're like, huh?
He's being accused of embezzling the funds and corruption and all that.
True. True that. True.
So now the former PM is saying, I am innocent, my conscience is clear. But still, they could have, from cutting from the same cut from the same cloth.
You're taking the same cloth.
So I don't know.
But
I don't know.
being from the same family doesn't mean that all of them
Mm.
Yeah, but still they could have, they
the room will be the same.
Yeah, but it still raises eyebrows.
had a lot of options. You know, people will still raise eyebrows. Yeah.
Yeah.
No?
So, Child's HIV victory offers great hope. This is a story of a young kid who has been treated with some experimental drugs and all that. So it is successful. So we are hoping that the scientists and everyone is hoping it will be put into effect and all will be well
Yeah.
Inshallah.
for the patient.
Yeah.
Inshallah.
North Korea tests missiles as warning against U.S. sanction.
Yes, for these two countries,
So U.S. the other day, yes, mentioned some sanction against North Korea and also Russia.
About the North Koreans, yeah. Russia and Iran, yeah.
So yes, so you know people are retaliating. Like Russia retaliated by cutting 775 staff.
Mm-hmm.
So I think this is worse.
Yeah.
You know, the other day it was Independence Day, U.S.
it is worse.
Independence Day, and
They three.
there was a missile test, and they said this is an Independence Day celebration gift. That's, yeah. So, and the worst thing,
These two countries, yeah,
Conflicts, it's,
and this is raining. So people are like, are we heading towards World War III?
yeah.
Of which,
Because these are some of the nani, you can't do that.
yeah, and
Here is your gift.
yeah, someone once called this guy Trigger Happy, the leader there.
Yeah.
very true. They have
Mm-hmm. Yeah, so very interesting stories. Do have a look at it on the Daily Nation. Rukia, the Taifa Leo.
Na mpenzi mtazamaji, katika gazeti letu la Taifa Leo ambao zimepatiwa kipaumbele katika ukurasa wa kwanza, tunaona hofu IEBC baada ya yule afisa kutoweka.
Mm-hmm. Kupotea. Yeah.
So imekuwa na hiyo utatanishi, bado hakuja kuwa na ile
Yeah.
ile habari
mazungumzo, habari hatujui
Hatujui yuko wapi.
yeah.
iko wapi.
Mm.
Naam,
By the way, hakuna mtu yote aishaongea kuhusu hii apatie mwangaza wananchi wajue ni nini kinaendelea.
Lakini sasa umejua pia tunafaa kuwa kutahadharika kuwa familia yake
ndio iko
wako na inajitaje, wako na wasiwasi zaidi.
zaidi kuliko
Saa watu wakianza kuongea zile vitu ambazo hazifai, kumbuka
watu wanaongea, especially hususan katika hizi mitandao za kijamii, kila mtu anaongea mambo yake.
naam, yeah, kumbuka wako na familia pia, wako na
Kweli
Pia si familia pekee yake, kumbuka huyu alikuwa tegemeo kubwa pia kwa upande wa IEBC
familia.
kweli, hususan katika mambo ya
kutokana, hebu sikia, ni chairman, ICT
ICT manager.
ICT
manager, unasikia bado alikuwa tegemeo kubwa kwa wananchi kuhusu uchaguzi tunakuja kupata
kabisa. Matumaini yetu kuwa watapatikana
Naam.
Mungu asaidie.
karibuni. Naam, mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo inaendelea katika ukurasa wa pili. Na katika taarifa nyingine hapa, kitendawili kuhusu shambulio nyumbani kwa naibu wa rais kama tulivyoongelea hapo awali.
Naam.
Bado kuna sintofahamu kati ya maafisa wa polisi. Habari kamili bado hazijajulikana.
Na sasa kile watu hawaelewi ni kuwa ni mtu mmoja, inadaiwa ni mtu mmoja.
Ni mtu mmoja, ni madai bado.
Naam.
Naam. Na inasemekana kuwa alikuwa na panga, mwingine anasema hivi, so ni matumaini yetu kuwa itakuwa habari kamili.
Yeah. Tutapata taarifa kamili.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo inaendelea katika ukurasa wa 7, na katika vidokezo hapo kuna picha zinang'ara ng'ara kabisa, siasa. Ukiona hivyo tutajua ni siasa.
Ni wakati wa mwisho sasa, umejua tumebakia na wiki moja.
Wa mwisho. Lala salama, wenyewe wanakuambia kipindi cha lala salama.
Naam.
Wakulala salama.
Naam. Rais hapa kuwa hatatumia jeshi kujidumisha mamlakani kwa sababu NASA yamkosoa Omamo kuhusu matumizi ya jeshi katika kura. Sasa ile ni ile maneno majibizano kati ya opposition.
Naam. Majibizano. Alafu saa hii pia imefika ile wakati niseme kitu na ngoja utajibiza nini.
Kweli imekuwa
So hivyo ndio imekuwa tuna badala ya kusaini ku preach peace, lakini ni ile bado tunavutana alafu
watu bado ni ile wanaendelea. Tunamgoja Malase anasema nini? Na mimi Rukia anasema Malase vile amesema.
hapana, si vile.
Ni matumaini yetu kuwa wataangalia mambo.
Mambo itakuwa mazuri,
Naam.
Naam.
tuamini.
Naam, katika taarifa nyingine hapa, stakabadhi za NASA zilivyosaliti serikali na jeshi. Taarifa hiyo inaenda ukurasa wa 4. Na mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa Kiala ajiondoa na kuunga Wiper. Sasa mwaniaji wa ugavana katika kaunti ya Machakos Bwana Bernard Kiala ametangaza kujiondoa. Sasa imefika ile wakati sasa wanasiasa wanaanza
Usha pia umejipima ukaona hapa yenyewe siwezi.
hapa hapana.
Unajua mambo mengine ni aibu, unaweza enda pale, unaenda upate umepata vote moja peke yake.
Lakini afadhali
Lakini kwa nini
Unapata umepata percent moja.
hiyo kampeni yote ni mwaka, ni mwezi ngapi za kampeni zimefanyika, hizo pesa zote ambazo umetumia,
Nakumbuka ile maneno tunaambia kwenye kampeni.
umetumia.
alafu unatoka last minute?
Lakini mi naweza muunga mkono kujitoa kwa sababu maybe ule mpinzani wako umeongea maneno mengi sana ukimpinga, alafu unapata maybe umepata percent moja na ameshinda.
Ukubali matokeo.
Si ndio?
Sasa hapa ni pale kukubali matokeo.
Amekubali mapema, hiyo namunga mkono.
Hii ni example kuwa umesomea mtihani, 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 mtihani.
Ni ile
So wiki moja kabla mtihani unasema sitafanya mtihani.
Kama vile Waswahili wakwambia ushavulia nguo yaoge.
pia naweza kujuza ya kwamba ile msemo yasema asiyekubali kushinda si mshindani, yeye alikubali mapema kujiondoa.
Lakini no, hiyo msemo I think inakuja saa zile tumeenda kwa mashindano tukashindwa, ndio
Sasa tushatoka kwa debe. Kwa debe. Hapo sasa ushapata hiyo kura yake moja.
enye labda na sababu zake za pia za yeah.
Kwa lazima.
Kweli kweli.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Na tukisonga mbele ni katika ukurasa wa pili, IEBC yatetea karatasi milioni 1.2 zaidi za kura ikisema zitatumika. Hiyo ni bado ile baada ya NASA kusema kuwa kuna karatasi zaidi zimechapishwa za rais, nao wa serikali wamesema hapana, hizo ni tu tetesi za mambo za
Karatasi zaidi. Ya mengi zinasemwa mpaka kuna wale watu wanasema sasa nimechoka na madai haya, nataka siku ifike nipige kura, maisha yangu isonge mbele.
enough is enough. Tupige kura iendelee. Kweli kabisa, maana ukijitia ndani wewe utajipata sasa maisha yako yaendelee, uko na wao.
Kampeni zimeisha, huko una hypertension, huko una ugonjwa wa sukari na haukuwa nayo.
Nakwambia hiyo wakati ya uchaguzi ilikuwa wakati wa maneno
Naam.
Naam, katika ukurasa huo wa pili, onyo kwa vyombo vya usalama.
mengi.
Vyombo vya usalama vimewekwa katika hali ya tahadhari dhidi ya tishio la kundi la Al-Shabaab. Ni matumaini yangu kuwa taarifa hii si ya ukweli, kwa sababu tayari sisi tuko na tension zetu
Sote tunatumai. Alafu
Wacha ikuwe vitisho peke yake, lakini isitendeke.
lakini so, you know, in as much as itakuwa ni vitisho, watu washatishika.
kabisa.
Yeah.
Tayari sisi wenyewe tuko na shida na usalama wetu kweli.
Lakini isitendeke, lakini ndio.
Sote tutaomba Mungu awe nasi.
Tunaomba tu amani. Na mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa 3, NASA wamshambulia Omamo. Taarifa hiyo ilianza ukurasa wa kwanza, inaendelea katika ukurasa wa 3. Utasoma kwa kina zaidi. Nao katika ukurasa huo huo wa 3 ambao imepewa kipaumbele ni wasafiri wa mashambani wazidi uchaguzi ukikaribia. Ni ile habari sasa watu wanasafiri.
Sasa kile ambayo unapata mtu nyumba imejaa vitu, anasafiri na vitu vyake vyote.
Chembelecho asubuhi nimeona watu na mitungi, sijui ni godoro, nikasema kwani ni kuhama ama ni bado tunarudi?
Alafu sasa swali ni je, wakirudi Nairobi tena utarudi na?
Watarudi nazo?
Lakini sasa mi concern yangu ni kuwa uko na vyombo vyako, mi niko na vyangu, Kiduma na alafu sasa unapata sote tunaenda kuzijaza kwa hiyo gari.
Naam, ako na vyake.
But concern yangu ni inakuwa yani ndio kule ndani watu wako salama, lakini
Na bado zitarudi Nairobi baada ya uchaguzi.
Lakini vitu mzito zaidi.
hizo vitu zinafanya gari inakuwa mzito.
Kama mnavyoona mpenzi mtazamaji, ukijipatia nakala kwa Taifa Leo utapata kujionea vile Manase anakuambia kama huyu mtu zote zinaenda kwa gari.
Picha.
Kwa hivyo
Sasa unajiuliza zitapakiwa aje? Mi shida zangu sasa si vyombo, shida yangu ni usalama wa
usalama wa gari.
Nakumbuka hizo vitu zimepakizwa, bado kuna baadhi zitarudishwa Nairobi pia baada ya uchaguzi.
abiria.
Baada ya uchaguzi watarudi nazo.
Mi concern yangu tu ni hiyo, of which nataka kukuwe na ya alafu kukuwe na ile mikakati vile mnaweza safiri.
Usalama hiyo overway. Kweli kweli kabisa,
Hiyo ni hatari kwa wananchi. Naam.
Wacha tuombe Mungu kusiwe tena hizo habari za maajali.
Na yeah, so
kweli kabisa kabisa. Naam, katika ukurasa wa 4 ni habari za kaunti, mpenzi mtazamaji, na tukielekea Kilifi, Kingi awaonya vijana dhidi ya kujiunga na makundi haramu. Gavana wa Kilifi samahani, Amason Kingi amewaonya vijana wakome kujiunga na makundi haramu kama lile la Mombasa ambalo linajulikana kama Mombasa Republican Council MRC ili kuzua ghasia katika uchaguzi. Kwa hivyo anajaribu kuambia vijana tulieni, tufanyeni uchaguzi kwa amani,
naam.
Mi husema utakuwa mjinga leo mtu akija kukutoa kwenyu ulikuwa unalala, atikuja twende tuzue vurugu mahali fulani.
Turudi katika maisha yetu. Kabisa.
Na kuna wengine wanasema no, sikuelezea ni wapi napelekwa na
Mi naamini kitu mambo kama hii haitatendeka tena, sababu wa Kenya wamejifunza mengi kwa hiyo uchaguzi
Kweli.
ndio kuna wale ambao
wa sasa.
Kweli.
wamejifunza, lakini kuna yule tu bado yuko, utanipa pesa ngapi? Pesa fulani fulani, kuja twende.
Kweli kabisa.
Mwenye anaweza jihusisha na hiyo nadhani ni ule mwenye alikuwa hajazaliwa mwaka huyo, na huyo mwenye
Kweli kabisa.
Hakuna.
alikuwa hajazaliwa mwaka huyo bado mdogo, hawezi jiingiza kwa mambo kama hiyo.
Hapana. Hapana. Na unaona kitu ambacho kinashangaza zaidi ni kuwa sisi vijana ndio tunatumiwa vibaya.
Naam.
Na ukiangalia ni hali ya kusikitisha, kwa sababu kijana utatumiwaje kwa sababu ya shilingi 100 kwenda kumaliza maisha ya mwenzako?
Shilingi 100 hata sasa utanunua airtime imeisha baada ya dakika 10.
Itaisha. Kweli.
Pia wazazi nao ni ile wazungumze na wanao.
Lazima pia wachunge na kweli. Na viongozi pia wazidi kusisitiza, kama tunavyoona mfano mzuri kutoka kwa gavana wa Kilifi.
Naam, Kingi.
Na tukisonga mbele katika ukurasa wa 4 huo huo katika kaunti ya Nairobi ni kuwa wakazi wa maeneo ya Eastlands Nairobi wamepata afueni baada ya mamlaka ya barabarani za mjini kufungua sehemu ya barabara ya Outer Ring Ijumaa. Kwa hivyo hii ni barabara mpya ambayo imefunguliwa ambayo itapunguza msongamano.
Jamu itapungua.
Kwa hivyo ni habari nzuri kwa wakazi wa Nairobi.
Msongamano, naam.
Napo Laikipia, polisi wanatumia nguvu kupita kiasi, wakazi walalamika. Hii ni baada ya mjane wa miaka 90 kuuawa na polisi na kuchomwa, ni madai lakini. Kwa hivyo wakazi wa huko bado wanalalamika polisi kutumia nguvu.
Yeah. Nguvu.
Habari ya kusikitisha sana, kama
Kweli.
Inasikitisha.
mjane kama huyo anajipata matatani hiyo.
Kweli miaka 90 amechomwa na
Sababu za kuchomwa.
wakazi wa sehemu hiyo wanasema wamemlaumu, wanatumia nguvu za kupita kiasi, bado haijabainika ni kwa sababu gani wali, labda inaweza kuwa bahati mbaya. Jua pia kuna ile makabiliano badala ya wananchi
Ni ukweli.
na mpenzi mtazamaji, taarifa hizo za kutoka kaunti ya Nairobi, Kilifi na Laikipia na kaunti zingine utajipatia katika ukurasa wa 4. Tukisonga mbele katika ukurasa wa 5, hatutaki pombe siku 3 kabla ya kura. Habari hii imenivutia sana.
Khalwale.
Na ni Eldoret huko, watu wa Eldoret, wakazi wa Eldoret.
Si Kiambu tena, so ndio kuliko kumegonga vichwa za habari sana kuhusu pombe. So sasa ni
Na wahudumu wa bodaboda mjini Eldoret wanataka biashara ya pombe kupigwa marufuku siku 3 kabla ya uchaguzi mkuu.
tena si wa mama.
Na ni vijana ambao ni nani nzuri.
Mmoja, kuna wale ambao wanaenda wanakunywa, unalewa chakari, unasahau nafaa kuwa napaswa kupiga kura sasa hivi.
Vile ulivyosema ndio hapo inaendelea, walisema wenyewe unywaji pombe siku chache kabla uchaguzi hufanya vijana wengi kukosa kushiriki uchaguzi kutokana na athari za ulevi. Wajua wenyewe wanaita hangover.
Yeah.
Bado wako na hangover. Sasa wao wameelewa wenyewe, wanataka ku practice ile right as a Kenyan.
Yeah.
Sasa wenyewe wamesema kama unauza pombe kwa kidogo utatusamehe.
Na viongozi wawasaidie pia wafunge virago kwa hizo siku 3
Natumai pia wenye wafanyabiashara
Watatilia maani kweli.
watatii na kuna yule ambaye anasema ni haki yangu kufanya biashara yangu, lakini sasa isikuwe sababu ya sisi tunataka ufunge,
Na viongozi pia wawasaidie.
Kabisa.
tunakulazimisha ufunge biashara yako.
Ni kwa sababu ya ni vizuri vile wanafanya, na pia ni matumaini yangu kaunti zingine ambazo mambo za ulevi zimekithiri watafuata agizo hilo.
Naam.
Naam, kutoka kaunti ya Kakamega, kura ya maoni si picha halisi, Wetangula na Khalwale wakataa. Hii maseneta Moses Wetangula kutoka Bungoma na wenzake Boni Khalwale kutoka Kakamega wamepuuzilia mbali utafiti uliofanywa na shirika la Infotrak ulionyesha Gavana Wycliffe Oparanya wa Kakamega kuwa maarufu wa 68%.
Kila mtu anajitetea kivyake.
Kivyake. Naam, naam.
Na angemweka mbele.
Hapo sasa. Naam, tukielekea katika ukurasa wa 6, mpenzi mtazamaji, ni kuwa kaunti zilipokea zaidi shilingi trilioni katika Wizara ya Fedha. Naam, habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 6, mpenzi mtazamaji. Nako Mombasa, tukielekea Mombasa, kaunti ya Mombasa, Mwahima awalilia wakazi wamrejeshe amalize miradi yake. Kwa nini? Swali langu ni kwa nini hakumaliza miradi yake sahihi?
Muda ni mdogo.
Oh, miaka 5 ni kidogo.
Tunamuunga mkono pia.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo utapata zaidi katika ukurasa wa 2. Labda tukielekea katika michezo, tuko naye kidogo mwana sport.
Mwanaspoti.
Tupeleke viwanjani kidogo.
Kwenye spoti tukianzia na Daily Nation, naona hatuna habari nyingi zaidi, ila ukienda kwenye ukurasa wa Kwenye ukurasa wa 50, Gor beat Nakumatt to go top of the table. Hii mtazamaji ni baadhi ya michezo iliyopigwa hii weekend, na Gor Mahia ndio iliweza kuibuka mshindi, iliwabwaga wengine, ambapo Gor Mahia pia tunakumbuka ya kwamba Gor Mahia kwa sasa iko chini ya mkufunzi mpya.
Iliwabwaga. Mpya.
Na pia kwa hiyo hiyo Daily Nation mtazamaji, PSG in trouble over pursuit of Neymar. Kumbuka mtazamaji, Neymar alikuwa mchezaji wa Barcelona, lakini ako kwa sahi ako kwa harakati za kuhama hiyo timu aende timu nyingine, ndio sasa imeleta malumbano zaidi.
'Cause of late nimeona wachezaji wa mpira unasikia huwa ameuzwa, huwa
Naam.
Kweli.
amenunuliwa, huwa hataki kununuliwa, huwa hataki
Kwa asilimia
Yeah.
kuuzwa.
kwa wiki analipwa trilioni 3.
Pesa nyingi, pesa nyingi.
Hiyo ni mazoezi peke yake amefanya
I know.
Mchezaji naweza kukumbusha, mchezaji anapata pesa, hata anapokea pesa kuliko hata rais, tuseme rais wa Kenya anapata pesa nyingi.
rais wetu, na ni kwa wiki.
Kwanza yeye alikuwa kwa wiki. Na tukienda kwa The Standard, story iligonga vichwa za habari ni hiyo hiyo sana sana, ile story ya Gor Mahia ambayo Gor Mahia imeweza kushinda Nakumatt, ikaweka nani gap between hiyo yeye Gor Mahia sasa iko on top of the league na
The Standard. Nasikia wako saina points
Yeah.
iko na point 31 ambayo sasa imeweka gap kubwa na Tusker ambayo ndio
31.
Oh, inafuatia.
yafuata. Yeah. Mtazamaji, habari hii unaweza jipatia kwa ukurasa wa 46. Pia habari ile ile ya Neymar ndio imegonga vichwa za habari hapa kwenye ukurasa wa 47 ambapo La Liga unhappy over PSG Neymar chase.
Unaona habari hizo ndo zimegonga vichwa vya habari.
So mtazamaji, unaweza jipatia habari hiyo,
Watu wa La Liga hawajafurahia habari hiyo.
Na
utaipata kwa hiyo ukurasa. Pia mtazamaji, tukienda kwa ukurasa wa mwisho kwa hii The Standard, Wenger in bust up with invader. Hapo ni ambapo Wenger kulitokea shabiki alitokea uwanjani, alitokea kule sehemu ya mashabiki akataka kwenda kuongelesha Wenger, lakini huyo fan hakufaulu.
Oh.
Nia yake ya kwenda
naona vile ambavyo anavutwa huku.
Anavutwa.
nia yake ya kwenda kuongea na Wenger haikufua dafu, kwa maana wale ma ushers walimshika wakampeleka.
Naam.
Wangempeleka tu kwa uzuri, maoni yangu yani.
Yeah, alishikwa kabla hajaongea tena, ilikuwa inampelekea kumsongelea Wenger. Kuna pia kwenye Taifa Leo mtazamaji, ukienda kwenye ukurasa wa 21 kuna afueni baada ya Koech kujumuishwa kikosini. Mpenzi mtazamaji,
Wapenzi wa riadha.
Naam.
wanariadha huyo Koech ni mwanariadha amejumuishwa na kikosi ambacho kinasafiri kwenda kuwakilisha Kenya.
Tunawatakia kila la heri.
Naam.
Ushindi wa Kenya.
Na tukienda mbele kidogo kwenye ukurasa wa 22 tunaona ya kwamba Namibia ya riza Kenya na kutwaa taji la bara.
Yaliza Kenya. Ni kwa watu hapa watu wa rugby.
Hiyo ni kwenye mchezo wa rugby. Wale wapenzi wa rugby wanaweza jipatia nakala hiyo kwenye ukurasa wa 22. Pia mtazamaji, tukiendelea kwenye ukurasa wa 23 tunaona Wenger asema Sanchez kwanza mazoezi kesho. Mpenzi mtazamaji, kwenye vichwa za yani kwenye social media sana sana ndio watu wengi walikuwa wanaongea sana kuhusu Sanchez, ya kwamba Sanchez hataendelea kuichezea Arsenal, eti anataka kuhama, lakini Wenger amewahakikishia ya kwamba Sanchez haendi pahali.
Oh. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka kukuuliza, kwa sababu mimi sijui kitu, ningekuuliza sasa, kwani ilikuwa amenunuliwa pia yeye?
Yeah. Alikuwa anunuliwa aende timu nyingine, lakini Wenger anasema yeah, tetezi zilikuwa zinasema hivyo, lakini Wenger anasema ya kwamba bado ako na mkataba wa mwaka mmoja, so ako ndani.
Sasa hii ni kuzima zile tetesi. Ako ndani ndani ndani.
Washabiki wa Arsenal, afueni kwenu, Alex Sanchez bado ako ndani.
Ako ndani.
Wapenzi wa Arsenal sasa wamepumua.
Wamepumua kidogo, kuvuta pumzi.
Naam, nadhani ni hayo tu kwenye spoti.
Naam, shukran.
Kwa Malasen atufungie
kipindi.
Thank you for joining us on our daily newspaper review and news brief with me, Malasen Abdullahi.
And me, Rukia Muhammad.
Na mimi ulikuwa na wako Nuhu Mimboni.
Stay tuned for more informative and educative programs only on ITV.
Masalam.
عن أبي عبد الرحمن.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia kuweza kuchagua kitabu cha Sayyidina al-Imam An-Nawawi alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala, katika kitabu chake alichokusanya ndani yake hadithi 40 za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.